Studio za Clouds 24 TV tunaye mgeni, ni mkurugenzi wa shirika la RSO, Winifrida Mahenya. Kwa leo tutakuwa na mada tunazungumzia juu ya suala la afya ya akili na nafasi ya wazazi na walezi kuhakikisha ili tatizo lisiendelee kujitokeza kwenye jamii, na kwa sababu tumeona ili tatizo limekuwa ni kubwa, kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari ni jukumu letu sasa kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kupitia vipindi mbalimbali ili jamii iweze kupata elimu iliyokusudiwa. Winifrida, karibu studio za Clouds 24 TV. Karibu.
Asante sana. Mimi ni Winifrida Hubert Mahenye. Kama ambavyo mwandishi ameweza kunitambulisha. Tunafanya na Responsible Society Organization ambao tuna vitu vikuu vitatu kama malengo yetu. Swala la kwanza ni swala la kutoa elimu kwa habari ya malezi sahihi ya watoto, lakini pia tunadili na mambo ya afya ya akili. Hatujaishia hapo, pia tunatoa elimu kwa kundi la watoto kuanzia miaka 12 mpaka miaka 18, elimu ya kuweza kujitambua, lakini pia kuweza kuwajenga ili wawe viongozi wa baadaye.
Kwa leo tunayo mada yetu, unaweza ukaizungumziaje au twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo?
Yes, mada yetu ya leo umezungumzia kwa habari ya afya ya akili, kwamba ni kwa namna gani afya ya akili inaweza kuathiri au inaweza kuathiriwa na malezi ama huduma ama vitu sahihi ambavyo vinapatikana katika familia. Kwanza kabisa nianze tu na maana ya afya akili. Unapozungumzia afya akili ni ile hali ya ustawi wa akili ambayo inamwezesha mtu kukubaliana na mambo anayopitia katika maisha, kutambua fursa, lakini pia kuishi au namna ya kuishi vizuri na watu katika jamii. Sasa tunapozungumzia changamoto, ili afya ya akili iwe na changamoto, ina maana vitu vinaenda tofauti, kwamba ni ile hali ya mtu sasa kushindwa kuwa na ule uwezo wa kuweza kupambanua vitu mbalimbali au kuweza kushindwa kuweza kucontrol feelings zake, lakini pia namna ya kuweza kudili na watu katika jamii, namna ambavyo ana react anapopata changamoto na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unapoona mtu anaweza au anaviashiria kama hivyo, basi moja kwa moja tunaweza tukambainisha kwamba huenda anaweza kawa na changamoto ya afya ya akili.
Ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha mtu mpaka anapata hiyo changamoto ya afya ya akili?
Zipo sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mtu kupata afya ya akili, lakini kwa leo nitazungumzia chache. Sababu ya kwanza ni changamoto za kifamilia. Hii imekuwa ni sababu kubwa sana katika jamii zetu kwamba kuna kuwepo na changamoto ambazo zinatengenezwa katika familia hasa baina ya wazazi, kwa sababu tunapozungumzia familia hakuna namna ambayo tunaweza tukawatofautisha au tukatenganisha na wazazi. Kwa hiyo unakuta ni migogoro pengine ambayo inaanzishwa kwenye familia ambayo inaleta mitengano au inasababisha wazazi wawili kutokufanya kazi kwa nafasi zao au kutokuwajibika kwa nafasi zao, aidha kwa watoto au kwa wao wenyewe. Sasa hali hiyo inapelekea msongo wa mawazo kwa mama, inapelekea msongo wa mawazo kwa baba, lakini pia inaenda mbali, inaathiri pia hata uwezo wa kufikiri wa watoto. Kwa hivyo basi changamoto kubwa kama ambavyo nimesema awali ni hizi changamoto za kifamilia. Kwa hiyo kupitia ile mtu anaweza sasa anaanza kuwaza tofauti, anaona kama jamii imemtenga, anaona alifanya maamuzi ambayo sio sahihi, pengine angefanya maamuzi tofauti haya yote yasingetokea. Kwa hiyo kuanzia pale anaanza kudevelop hizo attitude au anaanza kudevelop hizo feelings na namna ambavyo anafikiri, basi zinaweza zikampelekea katika ugonjwa wa afya akili au changamoto ya afya ya akili.
Nini hasa kifanyike sasa kuhakikisha tunasaidia jamii inaendelea kuwa salama?
Kwanza kabisa ni elimu. Elimu inahitajika kwa asilimia kubwa sana. Kama nilivyosema pia awali, sisi pia tunahusika na masuala ya utoaji elimu juu ya afya ya akili. Kwa hivyo basi tunatakiwa sasa lisiwe jukumu la watu kundi fulani.
Ni jamii yote sasa iweze kuamka, wale wenye uelewa at least ambao wamebarikiwa kupata uelewa, tuweze kuamka kwa kushirikiana, tutoe elimu dhidi ya afya ya akili, hasa tukilenga zaidi kuhamasisha wajibu sahihi wa malezi katika familia, kwa sababu kama tumebaini changamoto hasa kubwa inatokea kwenye familia, basi inabidi tuanze kutibu kwanza changamoto kule inapoanzia. Kwa hiyo tuweze kutoa elimu huku tukijikita na kuwakumbusha wazazi au familia kubeba wajibu, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu si tunajua hata Kiafrika kuna namna ambayo kuna distribution of responsibilities ambazo zipo zinafahamika za Kiafrika. Kwa kila mtu asimame kwenye nafasi yake, pale tunaweza tukapunguza hii athari za au ongezeko la kuwa na watu ambao wana changamoto za afya ya akili.
Oh, asante sana. Ni mpenzi mtazamaji wa Cleo 24 TV. Huyo alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la RSO, anaitwa Winifrida Maenya. Alikuwa anaelezea juu ya mada yetu ya leo ambayo tunazungumzia kupitia kipindi chetu cha Sunset Power. Ni kipindi ambacho kinakujia mara moja kwa wiki. Popote pale ulipo, kama una maoni yako usisite kututumia ujumbe kupitia namba 0766 42 49 28, au kama unahitaji swala zima la kuwa na mada mbalimbali au kuzungumzia kitu chochote, tunakukaribisha studio za Cleo 24 TV na tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, kupitia namba ambayo nimeweza kuitaja hapo awali. Winifrida, tukiwa tunaelekea mwisho, mtu yote ambaye labda anahitaji kupata ushauri kupitia mada yetu ya leo ambayo tunaizungumzia, mnapatikana vipi? Kwa maana kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram na maeneo yoyote. Karibu.
Okay, asante sana kwa mawasiliano zaidi na kwa huduma zaidi, kwa kuwa pia tumekuwa na session mbalimbali tukilenga pia kufanya tiba kwa wale ambao wameishaathirika kabisa, na lakini na wale ambao wako kwenye stage ya mwanzo kabisa, ambao pengine unapokaa nao na kuwashauri na kuonyesha njia sahihi za kufanya, basi wanakuwa wanaondokana na tatizo hilo. Tunatumia mitandao ya kijamii, tuko Instagram, tunatumia Responsible Society Organization, ukitusearch pale unaweza kutupata, lakini pia tuko TikTok, the same applied ni Responsible Society Organization. Lakini bila kusahau, ukihitaji huduma ya haraka zaidi utawasiliana na sisi kupitia nambari ya ofisi ambayo ni 0742254969. Basi hapo utatupata moja kwa moja kwa ushauri na vitu vingine ambavyo ni vya kitaalamu zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo 24 TV, kwa leo tuna la ziada, na kwa sababu hiki kipindi kinakuja kila wiki mara moja, nadhani hata wiki ijayo nadhani tutakuja na mada nyingine. Kwa hiyo endelea kufuatilia Cleo 24 TV ili uweze kupata habari mbalimbali pamoja na elimu ili uweze kupata tiba iliyo bora na zaidi. Nyuma ya kamera alikuwepo Santana na jina langu naitwa Frank Scrofas. Endelea kutazama Cleo 24 TV bila kusahau kusubscribe, like na kucomment. Bye.
Bye.
Stop.